Customer, karibu sana. Mbali.
Mzuri.
Unaweza tu keti mahali popote uunziwe.
Mi sitaki kukaa.
Oh, utaunziwa kama tu umesimama.
Nataka manager.
Ati?
Manager.
Manager. Hapa kuna Matope, Katunge, Madhi. Hatuna mtu anaitwa manager.
Kwani we ni nani?
Oh, mimi naitwa Katunge, mimi ni waiter.
Na nani anakumanage?
Mama Kayai. Apata kazi toma usitoke. Nataka tu tuelewane. Unajua saa zingine unapata mtu atumii jina yake ya kizungu, anatumia ya Kiafrika. Ya Kiafrika ataitwa nani?
Natafuta manager wa hii hoteli na ninamtaka saa hii.
Ndio nakwambia unipatie jina yake ya Kiafrika.
Hebu acha kunizungusha msichana. Ako wapi manager wa hapa? Unamficha?
Kupita nani?
Msichana, unaniharibia wakati.
Mama Kayai ndio anakuanga hapa na huyo ndio mwenye hoteli. Kwa hivyo ukitaka anything unaenda tu kwa ofisi. Anaanza kuwa na mujua. Hatutumiangi majina yetu ya kizungu sana.
Je, Mugaka.
Ni nini
Nini?
unaitana nini hapo kuikitana Mugaka Mugaka? Mugaka amekuja wapi? Mimi unakimbia unanifuata kwa nini?
Mugaka bwana. Wewe kwani unaenda wapi? Sasa Mugaka, mimi nakuja napata wewe naenda nalo, nikasema basi twende nalo.
Naro wako wapi hapa? Wewe mimi nakimbia mambo yangu. Wewe na unaanza kunibuata. Kuaga na watu wakati mwingine unafikiri.
Kwani wewe nakimbia nini? Si mimi nimekuja napata wewe nakimbia mpaka naona kama maandamano.
Maandamano wapi kwa wapi? Umeona mawe ikiruhusu hapa? Chakababa.
Wewe maandamano ikitokea kama wewe nabaki nyuma, wewe ndio utabakishwa nyuma. Waache mchezo bwana.
Sasa ni mambo yangu, mambo ya kwangu achana. Si wewe unaenda kwa hoteli, ingia kwa hoteli ukule.
Ngoja Mugaka, kwani unakimbishwa na watu ngapi hii unakimbia namna hii?
Okay, ni mmoja unataka?
Mmoja.
Yes.
Mugaka one person.
Yes.
Mugaka kwani wewe ni Mkisii aina gani bwana?
What?
Mimi nafikiria Wakisii iko na nguvu. Yaani nakimbishwa na mtu mmoja nakimbia. Twende naonese huyo mtu ni deal naye. Naweza fanya mtu mbaya.
Wewe.
Unajua mimi ni nani?
Si wewe ni Chakababa.
Unajua Luanda wachana Jakababa hiyo wewe najuanga. Wewe unajua Luanda Magere?
Magere.
Mimi na Luanda Magere hivi.
Ni familia yenu.
He is my ancestral ancestor.
Huyo Magere alikuwa anatunga nini?
Sasa mimi nafanyanga watu zaidi ya hiyo. Shika hapa.
Eh?
Umesikia?
Eh?
Mi tuende onesa mimi.
Hai.
Twende onesa mimi uone vile nafanya mtu. Kuna mtu atatisia twende. Twende twende twende. Twende.
Okay, tubanye hivi Chakababa kuliko kukubanya mambo ya bucho. Tubanye, si unataka kunisaidia?
Eh.
Okay. Twende sasa.
Ha?
Twende.
Ah bwana. Unaogopa kwani wewe unaogopa mpaka unajua Mugaka.
Ole matope. Ole matope. Ole matope. Ole matope.
Eh? Nini? Ah. Ni nani?
Ah, wewe ole matope utapigwa risasi nama.
Ni nini? Wako wangapi?
Ole
Sioni mtu.
Ni unajua?
Sioni niwage unielezee kwa sababu naangalia sioni chochote.
Ah, ama ameacha kukucha.
Ni nini mbaya?
Unajua ole matope, mimi ni kuandamwa, nimeandamwa.
Na nini?
Familia mzima wananitaka mimi hapo kwa ploti yetu. Uchuke wasitokee upandi. Ploti yetu hapo kwa landlord msichana wake ananitaka.
Sasa msichana ndio anafanya wanakuja mbio ni kama mtu ameona simba.
Unajua ole matope si sita sio hiyo.
Msichana.
Wewe sio wewe usione ati rahisi rahisi hivyo. Yaani familia mzima wameniandama.
Ah.
Wananilazimisha nioe. Na unajua hii harusi ama kuoana kwa lazima serikali ilipiga marufuku.
Iletwanga marufuku hata kwetu hii wasichana kidogo hatupeani, watu nangoja wanafika umri.
Wasa unajua sasa wananilazimisha na mimi huyo msichana hata si rika yangu.
Wewe sasa ndio mlazimishwa. Na sasa msichana si unangoja yeye anakuja, unamwambia omotaki.
Mimi nikoje msichana nimwambie?
Okay, yeye huyu mrembo anakaa aje?
Kulingana na rika yake ni mrembo, lakini mimi kulingana mimi nakwambia mimi ni mtoto, yeye ni mtu mkubwa.
Fanya hivi, waja akuje, umwambie omotaki, mwambie mimi namtaka.
Ayo matope hiyo sasa ni kama kibo inakuja kwa mtu unailazimisha iende kwako, ni kama kutransfer kibo ikuja kwako. Na unajua unaweza fungwa na serikali kwa sababu ya kusika sheria mikononi mwako kuchiua.
Hey, no, mapenzi wesi ni huwa mimi na Mungu, wacha akuje.
Okay, ole matope unachuka na mambo ingine itaki mimi tabatanisaitie kama ndugu yangu. Hakuna acha ni uwawe na mapenzi.
Sasa nakusaidia aje?
Fanya hivi.
Sitauawa na mapenzi nijifiche.
Sasa hapo ni wapi unajificha wala una vile uko na mwili kubwa?
Ole matope nisaidie na hii.
Wacha. Wacha kuje tu.
Ole matope si ndio huyo. Mimi sitauawa na mapenzi hapa nikiona.
Okay, anaitwa nani?
Wewe wacha kuangalia pandi.
Nimwambie aje?
We jifiche, angalia pandi, wacha kuniangalia ndio nakuja.
Wacha na mngoja akuje. Ni akona mwili.
Si ndio huyo, nyamaza.
Eh?
Habari yako?
Mzuri sana.
Karibu.
Asante. Nimekuja huku kutafuta manager wa hapa.
Ati?
Manager.
Manager, hapana, hapa hatuna manager.
Nimekuja toka huko kwa hoteli. Msichana ako huko amenituma hapa, ameniambia nikikuja hapa nitasaidika.
Amekwambia hapa kuna manager?
Ameniambia nikifika hapa ndio nitasaidika nipatie huyo manager.
Kwani unamtafutia nini huyo manager?
Niko na biashara moja mbili na yeye.
Oh, kama uko na biashara hiyo haina shida. Mi ndio mwenye hapa na ndio manager na ndio kila kitu hapa.
Biashara niko nayo ni kati yangu mimi na huyo manager, sio mimi na mtu mwingine.
Sasa lakini si unasikia nikikuelezea hapa kwa hii hoteli yangu hakuna manager? Ama we haunielewi? Mimi ndio mwenye hoteli.
Hakuna venye naweza toka kwenye nimetoka huko kwote nikuje hapa kutafuta manager alafu mkuje mwanze kuniambia manager hayuko. Hakuna venye naweza poteza 50,000 zangu tu hivyo rahisi rahisi.
Sasa unajua tutashindia hiyo. Unasikia? Na mimi hautanishautiia. Ni unielezee vitu nielewe. Sio uanze kunitolea ukali hapo. Unanitolea ukali mimi najuaje hiyo biashara yako?
Madhi, acha nikwambie. Mimi nilitafuta 50,000 nikapatia huyo manager.
Sasa 50,000 mimi ulinipa?
Si nilipatia huyo manager.
Za kazi gani?
Akaniambia hapa kuna hoteli inafaa ijengwe, ikishamaliza kujengwa atanipatia kazi. 6 months huyo mtu apatikane. Sasa unataka mimi nianzie wapi?
Hehe, we pia unachekesha. Wewe ukija umeona pale pana hoteli inajengwa.
Hakuna.
Na hapa ndani hii hoteli unaona kama unaweza fanya kazi hapo ndani?
Madhe, ni kama tuelewani. Huyu mtu nimemtafuta miezi 6. 6 months nampigia simu hashiki, namtafuta hapatikani. Alafu nakuja hapa kwote, alafu mnaanza kuniambia sijui ati hakuna manager na mtu already nishampatia pesa zangu.
Ukatoa 50,000 ukapatia mtu akupatie kazi. Nani alikuambia Kenya hii watu wanatoaga pesa ndio wapate kazi? Hiyo 50,000 kwanza ingekusaidia tu wewe mwenyewe. Uende utafute biashara ufanye hata kama ni ya mtumba ama ni ya kuuza sukuma, na bado ungekuzalishia pesa. Kwa nini uchukue pesa zako kama hizo upatie mtu ambaye hata huna uhakika nayo? Hizo ndio vitu zinafanyika ambazo watu hawaelewi. Usihongane kwa sababu ya kutafuta kazi. Wewe una talenti yako, una barua zako, mbona uhongane? Mwenye umempatia hiyo pesa haonekani, hapatikani kwa simu. Sasa ile kitu mimi naweza kukusaidia nayo msichana, next time uko na makaratasi yako, umesoma, tafuta kazi kihalali. Wacha kwenda na mlango ya nyuma ati ndio uongane ndio upatiwe kazi. Hiyo ni makosa. Unanielewa? Sasa kitu ile ndaku advise, nenda zako polisi, si unamjua? Uende ukapige ripoti. Ukishapiga ripoti, mchukuane na polisi mwende mkamtafute. But hapa kwangu hakuna kazi wala hakuna manager.
Yaani naweza kopa mtu 50,000 ndio nikuje nitafute kazi alafu niambie niliokopa mtu 50,000 ndio nikuje hapa mwanze kuniambia hakuna manager.
Tena ni ya kukopa. Haya.
Ako wapi?
Nani? Nani unauliza nani?
Si ati hujui mtu natafuta, nauliza ako wapi?
Unajua madam, hapa ni kwa jikoni.
Ah, we wacha kunisumbua.
Madam, usijibembelezee mtu ambaye hakutaki. Hii maisha yatakange mubembelezano.
Mtu mgani?
Mtu kama maana mapenzi yako, sio ukuje kwa watu kama mimi.
Nani amekwambia sijaolewa?
Okay, na kama wameolewa unalazimisha ule mwingine mwakuoe, kwa nini unaolewa mara ngapi?
Unaongelelea nini?
Unaona mtu hata ananga pesa unang'ang'ana na yeye, kwani mnaonanga nini kwa hii mtu?
Nika umechanganyikiwa, hebu nisaidie maji.
Oyo, oh, pole pole. Unataka maji moto ama baridi?
Yenye tu utaleta.
Ngoja nikupee maji wewe, inaonekana hapa ni kiu ndio imekuleta hapa. Ngoja nikupatie maji. Shika ukunywe alafu uende. Hapa hatutaki mtu kushinda hapa kuja kuletea kisirani.
Hii mbona umeletea maji moto? Hiyo ni nini?
Nini punda, tunakuwa na punda hapa ndio inatoanga hizo maji. Ni punda.
Hizo punda zenyu pia zimechanganyikiwa kama nini.
Punda amka.
Okay.
Yes.
Ndo umemaliza tayari?
Unaona na watch my weight.
Ha?
I don't take carbs.
Kumaanisha?
Nimepunguza carbs.
Cups, cups.
Carbohydrates.
Oh, okay.
Yes.
Oh, sawa basi, vile unaona tu ni sawa.
Hey. Na umekuwa mrembo.
Wewe wacha.
Huh?
Wacha, wachana na mimi.
Yeah.
Unajua labda ni cup, unaona cup yangu imeongezeka.
Pia mimi niko na hiyo gap.
Na uko nayo kweli. Wow, hii sisi ni warembo.
Birds of a feather should flock together.
Wewe kweli wewe.
Kwenda.
Kwenda huko. We.
Nipatie change.
Chinji yako wacha nikupatie. Ndio hii chinji yako.
Hii ni nini?
Chinji.
Hii.
Ndio.
Hii ni change hii.
Inakaa kama pesa lakini si pesa.
Kwani nimekulipa na switi?
Sina change, mimi sina coins. Unajua pesa yako ni 195. Ndatoa wapi kwa bule?
Sasa kama una change unanilipa na hii.
Ningekupea nini basi?
Wewe, wacha mchezo.
Pesa sina. Sina coin.
Hey. Juu sasa Kenya iko na deni ya China, wachukue tu sweet crate msima wapeleke China.
Sasa hizo mambo zinaingililiana wapi?
Ah, wewe mwenyewe unasema. Sasa nikienda na hii kwa bank, niende na hii, watanidepositia.
Sasa wewe na wewe unanipikia pikia kelele hapa ni kama sijui nini. Wacha nikuulize wewe, ukienda kwa supermarket wanapatianga watu sweet kama hawana coins. Unakataanga?
Hapa ni supermarket.
Si supermarket lakini hizi ni mambo na pesa.
Wewe, hata kwa supermarket hii ni shilingi moja. We, money, this is not a legal tender. Tafadhali nipatie pesa, nipatie change. Nipatie change.
Bijende.
Marada.
Na nimekuja tu kujua kitu moja.
Umeona ushajaja sasa umekaa, si ndio?
Awe achana na stori mingi. Nimekuja kujua hii maneno wanasema kuhusu Mogaka ni ukweli.
Wewe kuna riba yote ya Mogaka ushasikika kwa ya uongo? Eh?
Kwani ni nini?
Ah, ule thegi.
Ni ukweli Mogaka ni mwizi?
Ule amroba.
Mogaka sio mwizi.
Ai, oh, hauna rada?
Unajua kuna huyu mama amenipata pale hotelini na alikuwa na hasira.
He. Makosa, makosa. Hiyo hata si noma, ni noma noma. Noma noma.
Kwani ni nini? La wanaanza muumiza.
Atukumuumiza. Mogaka shadedi, siku ndiyo bado, siku ya kudua ndiyo bado manzi.
Na sasa huyu mama unaona ni mtu anaanza mudhulu, anaanza mufanyia kitu mbaya.
Atunasema hatari. Hatari, hujamzumpua. Umama amejipin.
Ai kunjivini.
Ako on manzi. Ukimcheki poa, cheki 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 huku, cheki huku. Umecheki huku hivi si ndio? Ako na ndenga mbili, ya kwanza na ya pili.
Ndanga ndio nini?
Ai, enyewe ni ya Belu. Ndenga ya bunduki ile.
Kwani ni KDF?
Hapana.
OCS?
Sio CS. OCPD.
Ngai, na huyu si ni mkumbwa wa jeshi.
Hapana, jeshi la wokovu. Hatari manze, hatari manze.
Na kuulizaje, kuna kitu mbaya wanaweza mufanyia, wanaweza mshuti.
Siku mshuti ule ashadedi.
Wameua Mogaka.
Ashadedi, siku ndio bado manze.
Wai, Mogaka.
Acha kuchachisha wewe, unachachisha nini?
Wamemuua saa ngapi?
Sijasema umemada, nimesema ashadedi, siku ya kuzikwa ndio bado.
Hawajamuua.
Eh. Wanapanga.
Na wewe kwa nini hizi doli inakufurahisha hivyo?
Ai, wewe hauna rada? Nakwambia sasa Gox akinyuria. Unasikia? Gox akidedi. Sasa ni kuenda huko kwao.
Road trip moja wazimu manzi. Enda kutuba mbaya sana. Ni kukata maji kama Musa. Nakwambia huko hivyo madengo huko tuwa zoom tuwa ah.
Hakuna manzishi ya Mogaka inafanyika nikiwa mimi. Kwanza nitatoa mshahara yangu ya 3 months. Wachukue hiyo pesa, Mogaka akombolewe ngali, apelekwe hadi Kisonzo, waende huko watafute hela ya Kisii, lakini hawata mutulita hapa Nairobi ni kama Mogaka hana familia yao.
He.
Kwa nini wa mumande na kuna jela? Si apelekwe jela? Kwani unadhani hakuna sheria?
Umejituma sana, umejibonga sana kuhusu Mogaka, kwani rada?
Namtetea kwa sababu nafanya kazi na yeye. Mogaka sio mwizi na usijaribu kusema hivyo tena. Mogaka nimefanya na kazi na yeye hapa tangu nikuje huku. Unaona? Na Mogaka ni kama brother yangu. Mogaka ni family actually ni hanzi. Anyway, Mogaka nimefanya kazi na yeye. Hata kwa chama ni yeye treasurer. Na Mogaka hakuna pesa hata ya chama huyu imewahi potea.
Hiyo umejipulizia.
Inajivulizia kweni ni malashi. Kwanza hata nikwambie Mogaka kwanza ako innocent. Na kama ni mwizi kwa mkate hiyo mkono, lakini hawezi mumanda. Wanamumanda, kwani wao ni kina nani? Si wakuye na bunduki tukuye na nyuki. Tuone. Tuone, unajua bunduki inatoa moja. Nyuki inakuja mamilioni. Tuone ni nani atashinda hapa.
Ne.
Mogaka hata tulitiwa vibaya na tuko hapa.
Umesema kuja na bunduki, wewe unakuja na nyuki.
Kwani wao tunakuja na nyuki. Tuone ni nani atashinda hii kitu. Si hapa kukushinda watu wanatutishia ati tutamanda Mogaka. Wanjaribu kumshika ndio watajua.
Ah, wewe wachisha wewe, Mogaka lazima anyurie. Ndio tukapiga sherehe huko.
Wanjaribu. Wewe kwanza wewe hata sinzu unaongea kama nani?
Ah, huko lazima tujibambe. Huyu nani huyu? Madingo acha wanyurie manze, ndio tukifika huko hivyo. Wacha hata niongeze sabuni hapa ndio pia zenye.
Sasa natafuta manager wa hapa, lakini nimemtafuta na kila mtu ananiambia hamjui.
Hata mimi mwenyewe sijui naingia kukula.
Okay. Mama, nikuulize, zile nguo ni za nani?
Sijui mimi mwenyewe nimeziokota kwa barabara ngaziweka hapo.
Haya.
Na nikikuangalia hivi kidogo naona kuna matatizo.
Matatizo gani?
Uko na sita hivi, mimi ni muombaji. Sasa nikionyeshwa naonyeshwa vile ambavyo we unapitia.
Unaombea watu? He?
Kuna mtu amekutanganya pesa mambo ya kazi.
He, umejuaje Aki? Najaribu kutafuta huyo mtu Aki ametoroka na pesa zangu.
Hata nikikuangalia tu hivi ni kama uko na mtoto na hujaolewa. Ni kweli si kweli?
Umejuaje?
Sina kwambia naonyeshwa.
Ai.
Mtoto wa shilingi 10,000.
Ai mama, Aki 10,000 ni mingi. Unajua huyo mtu ametoroka na pesa zangu mingi sana. Nilikopa mahali 100,000 nikampatia, alafu akapotea tu nazo hivyo.
Wenda zilikuwa 50,000.
Ai, umejuaje? Gai, ni wewe, ni wewe ndo mwizi, ni wewe. Woo! Mwizi, mwizi,